Yaani taarifa ya mwisho niliyoitoa
Ndio.
ndio hiyo, kwa sababu sasa unajua ndio ilikuwa ni usiku mpaka kumekucha, tumewaacha waendelee kufanya vyombo, lakini nikwambia kwa kifupi, watu 20 wamefariki dunia.
Ndio.
Hapo tulikuwa na majeruhi 16 ile jana usiku kwenye saa mpaka tunaachana, tunaanza kutawanyika saa 6 usiku,
Ndio.
lakini timu zilikuwa zinakwenda sasa kwenye mahospitali mengine, kwa sababu hapo tulikuwa hospitali ya Mawenzi.
Ndio.
Tulikuwa na wasiwasi wa majeruhi wengine kuwa sehemu tofauti ama wengine bado kuwa majumbani kama wameumia kidogo,
Ndio.
na tuliacha wenzetu wa jeshi la polisi sasa kwa ajili ya uchunguzi na taratibu nyingine na kuwapata wahusika. Ndio maana niliwazungumza tu kwamba hizi ni taarifa za awali.
Ndio.
Tunachoweza kuconfirm, tunachoweza kuthibitisha ni wale marehemu ambao kwamba tukio limetokea na miili imeletwa, tumeshuhudia wenyewe, tumesaidia pale kuhifadhi na wale majeruhi kuwekwa mauodini na halafu na uchunguzi na taratibu nyingine kuendelea. Hilo naweza kulithibitisha kwa sasa, lakini tulitarajia wenzetu wa jeshi la polisi sasa mengine watakayokuwa wameyapata watatoa taarifa leo, hapo uongozi wa mkoa utatoa taarifa. Ndio huyo kuna ni hawa viongozi wetu wa dini, huyu wanamuita Mwamposa nadhani, alikuwa anaendesha shughuli zake na watu walikuwa wengi, na wanasema ilitokea vurugu baada ya kusema kwamba kuna mafuta ambayo nadhani yamewekwa upande fulani wa hiyo sehemu takiwa kupita pale. Kwa hiyo watu wamekanyagana katika hiyo pilika hapo, lakini na yenyewe vile vile hatutaki kuiongelea kwa undani kwa sasa, ili wathibitishe hatua kwa hatua ilivyotokea na mwenyewe awe sehemu ya uthibitishaji, kwa sababu lazima ahojiwe.
Na labda yeye amekuwa akifanya shughuli hizo kwa muda gani hapo?
Hata hilo siwezi kukuambia. Mimi ni jina ambalo tumekuwa tukilisikia sehemu nyingine na hapa pia, lakini sasa ndio itabidi athibitishe yeye mwenyewe na baadhi ya wazee wa kanisa ambao walikuwa wako pale kituoni, nadhani kutoa taarifa wenyewe za ziada. Kwa hiyo nadhani hii sasa ndio taarifa ambazo tutapewa baadaye leo na wenzetu wa jeshi la polisi wamefikia wapi.
Kwa asubuhi hii labda sasa ni ninyi mnategemea kufanya nini?
Tunachotarajia sasa ni vyombo vya usalama kukutana, kupata hizo taarifa na kuanza kuona ni namna gani hatua za kudhibiti mambo hayo, lakini kwanza tushughulike na hawa ndugu zetu waliopoteza maisha. Tuone namna gani familia wengine watakuwa wanafahamu, wengine hawafahamu. Maana watu wamepotea wengi wengi, pengine na wengine ni watoto. Kuthibitisha sasa wote kwa majina na taarifa za ndugu zao, ili mipango mingine ya mazishi ianze na taarifa za uchunguzi zaidi za tukio ziweze kuthibitika.